Kama tulivyoanza kwamba Zanzibar ni nchi ya kihistoria, na kwa sababu ya hiyo hiyo historia ndio maana leo hapa tuna sehemu ambayo inaitwa Prison Island, na ndio maana tumekuja kupaona hapo prison penyewe. Kwa hiyo hapa tulipo, hii sehemu yote tunayoiona hii ndiyo prison. Sawa eh? Kwa nini kakuwepo? Wakati huo Zanzibar ilikuwa inaishi na Oman. Oman, sawa eh? Kwa vile Oman walipokuwepo hapa Unguja, biashara ya utumwa ilifanyika katika nchi za Afrika ya Mashariki. Na kwa Zanzibar biashara hiyo hiyo ya utumwa ilifanywa na Waarabu waliokuja kutoka Oman. Sawa eh? Kwa hivyo soko kubwa la watumwa ilibidi liwe Zanzibar Stone Town kule, kwa sababu wao walikuwa wanafanya, Waarabu walikuwa ndo wanaishi kule. Kwa hiyo walifanya Zanzibar iwe ndo soko kubwa la watumwa. Wakati mwingine kule inakuwa wamejaa watumwa kule sokoni wamejaa kule, kuna store pia zinajaa wakati mwingine. Kwa hiyo watu baadhi yao walikuwa wanaletwa huku kama temporary store, yani ni sehemu ya kukaa kwa muda mfupi tu, inategemea kule soko litakwenda vipi. Soko likiwa liko limeshapungua, wanaweza kupelekwa kwenda kuuzwa. Ikiwa limejaa, wengine wanasubiri kwa hapa wala sawa, tushafahamu. Ndio maana ikabidi watengeneze sehemu hii kwa lengo la kuwadhibiti watumwa vizuri, sawa. Kwa hiyo haikutumika kama jela ya kiuhalifu vile, labda huyu kaua nini. Iliitwa jela kwa sababu wale waliokuwa wanaletwa hapa si watu ambao ni huru, walikuwa wamedhibitiwa. Kwa hiyo hata wewe ukifungiwa chumbani kwenu usitoke humu. Sasa pale tayari pia upo wapi? Jela. He. Kwa hiyo tunaanza kuangalia, kwa sababu hii jela ilikuwa ina maeneo tofauti tofauti kidogo, acha tuangalie baadhi. Hicho kilikuja baadaye ninavyosema. Ehe, sawa. Tunaanzia kuangalia hapa. Hii inaitwa Prison Library and Hotels. Hoteli ni mambo ya nje huko, sio humu ndani. Kwa hiyo hapa ni library, mlango huu hapa, lakini kwa bahati si nzuri ambapo leo hatutoweza kuingia kutokana kumefungwa. Kwa nini sasa library au maktaba ndani ya jela? Kwa sababu wamiliki wa watumwa pia na wao walikuwa wanahitaji kusoma, ndio maana wakaamua watengeneze hii sehemu. Wakiona ngoja sasa hivi ngoja nikafungue kitabu niangalie jambo fulani, wakatengeneza hapa maalum kwa ajili ya kusomea. Kwa hiyo ukiona prison library si kwa sababu labda ndo kwa ajili ya wale watumwa wenyewe eti wanaletwa hapa kusoma. Hii ni kwa ajili ya slave owners wenyewe, familia zao na marafiki zao tu basi, kwa sababu mtumwa hana haki ya kusoma. Sawa eh? Sasa hivi tunaangalia hii prison boutique. Sawa eh? Mavazi ya wafungwa yalikuwa yanapatikana humu, lakini sio mavazi tu. Yaani wewe mkishatolewa huko mnakotoka, basi nyumbani mwenu ndo humu, kumaanisha hii eneo ni chumba kimoja huko ndani ambako kuna milango miwili, kimeanzia hapa mpaka kule mwisho. Sawa eh? Kwa hiyo humo pilika zao watu wafungwa walivyokuwa washaletwa hapa, kama ni nyumbani kwao, kulala humo, kubadilisha nguo humo, kula humo, sawa eh? Ikifika kesho au kesho kutwa labda ndo mtaenda huko, sawa, kwa vile ni muda mfupi tu alikuwa wanawekwa. Okay? Lakini jamani, leo tuna kitu kinaitwa bandari ya Zanzibar. Tunaijua sote pale tulipochukua boti kwa hivi. Lakini hapo zamani pia hichi kisiwa pia kilikuwa kina bandari ambapo meli ikifika inasimama, inashusha, inapakia, inaondoka, sawa. Sasa twendeni tukaone. Sawa, tumekuja kuona sehemu ambayo ilikuwa ndo bandari, ni bandari. Kwa hiyo hii sehemu ilikuwa ni sehemu ambayo very busy place. Sawa? Likija meli kubwa hapo ndo kushusha na kupakia, na huu ndo mlango kuingia na kutoka, kila kitu, sawa eh? Lakini tukiangalia maji tunaona sasa hivi yako hapo katikati, ni kwamba yanaendelea kujaa, ambapo yakishajaa hasa pale yanagusa chini ya lile jiwe kubwa, lakini wakati huo yakigusa pale na kule hatuna tena beach, Ukija jioni kesho ukishakuta utakuta pale, yani au hata leo ukikaa mpaka jioni beach yote inafunikwa pale, hatuna maji. Hapa ndo palivyo, ni bandari. Huku ilikuwa hawadumbukii wala hawatoroki. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu wanafungwa. Mazumuni ya kuingia humu ni kukuonesheni tu hii sehemu hii hapa, kwanza muione. Mkesha iona mfahamu kwamba hii ni inaitwa an Oman sitting room or Arab sitting room, sebule kwa Kiswahili eh? Sebule ama ukumbi wa Arabu wenyewe, kumaanisha ya kwamba wakishamaliza shughuli za maktaba, wakishamaliza mambo ya bandarini kule, wakishamaliza kila kitu nje, basi hapa tena ndo walikuwa wanakuja kupumzika. Sawa eh? Relax hapa, an Oman sitting room. Lakini pia tunapata kuona vipi style ya Oman ikiwa mwanamume ikiwa mwanamke, kwa kule kwao wanaishi vipi? Aha, kumbe wanapendelea ikiwa mwanamume awe kama vile kule Muscat Oman, na kwa mwanamke kama vile tunavyomwona yule pale. Hebu mwangalie. Sawa eh?